Ruksa yako, naomba kumjibu Mheshimiwa Mwanaidi Kassim Musa, mwakilishi wa nafasi za wanawake, swali lake namba 236 kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli serikali inakiri kuwepo kwa changamoto ya kutokuwepo sehemu maalum za kutupia taka, yani vizimba, kwa baadhi ya maeneo kwa Unguja na Pemba ikiwemo shehia ya Jumbi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kulijua hilo, tayari serikali kuu kupitia mradi wa Big Z imeshawapa wakandarasi wa kujenga vizimba hivyo vya kutupia taka kwa Unguja na Pemba. Aidha, kupitia mradi huu wa Big Z kwa upande wa Jumbi, vizimba vipatavyo 4 vinatarajiwa kujengwa katika maeneo ya Jumbi, maeneo yafuatayo: Jumbi chini ya kilima, Jumbi kwenye kuta la ZSSF, Jumbi kwa mkulima, Jumbi ZSSF unit number 7 na Jumbi skuli ya msingi nyuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali bado inaendelea kuangalia maeneo mengine yatakayoweza kujengwa na kutumika kwa kazi ya ukusanyaji taka. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hayo, serikali kupitia Baraza la Manispaa Kati kupitia mapato yake ya ndani limeanza hatua ya kujenga vizimba 4 vingine katika maeneo ambayo hayajafikiwa na mradi wa Big Z likiwemo eneo la Jumbi Mivinjeni. Naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa Mwanaidi kwa swala la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swala la nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, naomba kumuuliza swala moja la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Waziri, katika majibu yako umetuambia kwamba tayari kuna hatua ambazo zishachukuliwa. Nilikuwa nataka kujua hatua gani ambazo zimechukuliwa, tukizingatia hatuna taarifa hata kutoka kwa Mheshimiwa Sheha. Asante.
Asante Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima naomba nimjibu Mheshimiwa dada yangu Mwanaidi swali lake kama la nyongeza kama alivyouliza. Kwanza nataka ni kama nilivyotangulia kwenye jibu langu mama. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi tumeshaandaa, kama nakumbuka jibu hili nalijibu mara nyingi sana. Sasa hivi tuna mpango ambao 26 27 tunaenda kumaliza kwenye kujenga vizimba 111 ambavyo Pemba tunatarajia kwenda 38 na Unguja vitakuwa vizimba 73. Lakini tunajenga transfer station na mambo kadhaa pamoja na kununua magari. Lakini katika maandalizi ambayo anasema yepi tumeandaa, tayari nilishasema kwamba tumeshawapa wakandarasi na iko miradi ambayo ndani ya miezi 9 itamaliza, ambayo inakwenda Disemba 2026 tutarajie kuwa imemaliza. Kwa Unguja tumewapa kampuni ile tuliyosema, kampuni ya MS Faster, lakini kwa upande wa Pemba nayo tumeipa kampuni moja inaitwa Okra. Lakini tukumbuke kwamba mradi huu wa Big Z sasa hivi una miradi mingi midogo midogo ambayo inaendelea ikiwemo hilo eneo la Jumbi, na ndio maana nikamtajia maeneo ambayo nafahamu. Inawezekana Sheha sijui, maana nimeshangaa kusema kama Sheha hafahamu, lakini naamini kwamba kama Sheha hafahamu, yeye anapaswa kufahamu, ingawaje kazini ya manispaa, lakini na yeye anapaswa kufahamu. Na bahati nzuri sana, moja kati ya eneo ambalo juzi kulikuwa kidogo kumetokea changamoto, najua miradi hii tuliweka kipindi kidogo katika kuipangia. Moja katika eneo ambalo Mheshimiwa Mwanaidi ukienda polisi Jumbi pale tulikiweka kizimba, lakini wakati ule kulikuwa hakuna mpango ule wa kufikiri barabara tutatanua zaidi. Kwa taarifa tunataka nikwambie, namshukuru sana Waziri wa Ardhi, baada ya kuona tukakaa pamoja, sema Mheshimiwa, nadhani hichi tukisogeze nyuma kidogo. Na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi ametupa ardhi tayari. Hivi sasa hivi ukipita Jumbi utaona kabisa kuna eneo lilikuwa tayari limeshaanza kuchimbwa kutengenezwa hicho kizimba, lakini kwa effort za Mheshimiwa Waziri wa Ardhi dada yangu Mheshimiwa Rama, tayari tumetafuta location nyingine kukisogeza nyuma.
ili kuhakikisha kwamba mambo haya. Huo ni ushahidi tosha kwamba sasa hivi ongoing process hii kazi inafanyika. Naomba kuwasilisha.
Asante. Swala jingine kwa wizara hiyo hiyo namba 272 litaulizwa na Mheshimiwa Shafi Mohamed Shafi wa jimbo la Wete. Karibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Na mtazamaji, swala bado lipo kwa wizara hiyo hiyo ambapo Mheshimiwa Shafi Mohamed Shafi atamuuliza Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa juu ya kuhusiana
Sasa naomba swali langu namba 272 lipatiwe majibu ya serikali.
Asante Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
na utozwaji wa adhabu za papo kwa papo pale mwananchi anapothibitika kufanya kosa linalosimamiwa na serikali za mitaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa anajibu.
kabla ya kumjibu Mheshimiwa Shafi Mohamed Shafi, rafiki yangu mwakilishi wa jimbo kubwa zito la Wete, swali lake nambari 272, naomba kutoa maelezo yafuatayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, dhana ya adhabu ya papo kwa papo ni hatua za kinidhamu zinazotolewa mara baada ya kosa kufanyika bila ya kucheleweshwa. Adhabu hizi hutumika sana katika mamlaka ya serikali za mitaa ambazo huwa ni mfumo wa kanuni ndogo ndogo ili kurekebisha tabia kwa haraka kutokana na kosa linalotendeka na adhabu yake. Mfumo wa adhabu hizo huleta faida kubwa na kuokoa muda mrefu wa uendeshaji wa kesi mahakamani, pamoja na kuimarisha uwajibikaji wa utekelezaji wa sheria za mamlaka za mitaa, sambamba na kusaidia kupunguza mlolongo mrefu wa uendeshaji wa kesi mahakamani. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo hayo sasa, kwa heshima na taadhima, naomba kumjibu Mheshimiwa Shafi, mwakilishi wa jimbo la Wete, swali lake namba 272 kama ifuatavyo. Kwanza naomba ieleweke kuwa adhabu za papo kwa papo zipo kwa mujibu wa sheria na kanuni zinazotokana na sheria hizo. Hivyo basi, serikali haioni haja wala haina mpango wa kuziondoa kanuni za adhabu za papo kwa papo, na badala yake serikali itaendelea kuzifanyia mapitio na marekebisho kanuni hizo ili ziendane na mahitaji kwa wakati tulionao. Naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa Shafi kwa swala la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri, kwa sababu adhabu ya papo kwa papo inawagusa moja kwa moja hususan wale wananchi walio na kipato cha chini. Je, serikali haioni kuwa inawanyonya ama inawapa adhabu isiyo saizi yao wananchi hawa? A. B, nataka kufahamu serikali ama wizara mwaka 25 26 ni adhabu ngapi za papo kwa papo na ni kiasi gani walizokushanya?
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba nimjibu swali lake Mheshimiwa Shafi la nyongeza ambalo lina A na B. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpe kidogo ufahamu juu ya hizi sheria za papo kwa papo rafiki yangu Mheshimiwa Shafi. Suala la sheria iwe ndogo iwe kubwa, kwanza haimlengi mnyonge tu peke yake. Sheria yoyote ile, kama Waswahili wanavyosema, sheria ni msumeno. Sheria inamlenga yoyote as long as kama amevunja sheria, manake hiyo inamgusa. Mosi. Lakini la pili, Mheshimiwa Shafi, nataka nikutoe hofu. Sheria ndogo ndogo ziko dunia nzima. Nakupa mfano, hata Uingereza leo, Uingereza kumewekwa sheria, labda nikupe sheria moja tu ya mambo ya usafiri na penalty zile za traffic. Sasa hivi Uingereza kumewekwa pointi 12. Bahati nzuri Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais anaijua vizuri hii historia. Kumewekwa pointi 12. Ukifanya kosa la traffic, kama gari umepeleka mbio, vurugu, unakatwa pointi moja according na adhabu unavyofanya. Ikifika siku kwamba umemaliza pointi 12, kama sikosei, wewe huendeshi gari si chini ya miaka 2 utakaa nje bila kuendesha. Haijalishi una renki gani. Sasa duniani nchi zilizoendelea zina mifumo hii ya sheria ndogo ndogo kama hii. Nimetoa mfano mdogo kama huu.
Na hizi zinaondoa ile bureaucracy ya mwananchi wewe mnyonge unayesema, kwa sababu akifanya kosa kama anatakiwa kuhukumiwa, tukianza kusema aende mahakamani arudi, aende mahakamani arudi, pia mnyonge huyo huyo tunampotezea muda ambao yeye alitakiwa akatafute tungule na embe ili kuweka akapange mafungu hayo. Badala yake sasa tumetengeneza kisheria njia ambazo kama mtu anakosa ama hanakosa zipite kwa mujibu wa kwanza muda mfupi, lakini pia awe imepatikana ile haki ambayo inakusudiwa kupatikana. Kwa hiyo nataka nikutoshe kwamba sheria hizi bado hatuoni haja ya kuziondoa, badala yake ni kuziboresha ili ziendane na wakati tulionao. Maana sasa hivi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ana mambo mengi anayafanya kwenye infrastructure, yanahitaji infrastructure zile katika usimamizi wake, ikiwemo taa, sijui taa mpya, mambo mengi yale ambayo yamo, ile miti tunayopanda, vipi bylaws zitatumika katika kuona tunaisimamia vizuri mambo kama yale. Kwa hiyo nataka nikuambie na nikuhakikishie kwamba sheria hizi ndogo ndogo hazimlengi zilizotengenezwa kwa sheria ile ya 2014, sheria namba 8 ya 2014 hazilengi kumkandamiza mnyonge, bali zinajaribu kuweka discipline kwa kila mtu ambaye atakosa jambo lile. Hata mimi na wewe mheshimiwa, endapo tutafanya kosa ambalo linalingana na huyo mnyonge unasema, bado sheria ile haitatutizama kwa nafasi zetu. Swala la B ambalo uliliuliza ni kwa takwimu. Nadhani hili Mheshimiwa Shafi uniachie basi ili nikupe fact, kwa sababu naweza nikakuambia leo kutokana na hiyo time bado ikawa huku nje kuna jengine linaweza likawa lipo. Hesabu yangu nikawa hapa nimekupa hii, lakini huko nje kwa sababu serikali haisimami inaendelea kutimiza majukumu yake, bado ikawa hilo jambo limeongezeka, ukaja ukaniambia kama pengine nimesema neno sio sahihi kwenye baraza tukufu hili. Kwa hiyo nikuombe tu niachie muda basi, mimi naweza nikakupa mpaka ya kesho asubuhi ambayo nikitakiwa kulijibu hilo nitakujibu kwa maandishi. Naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa Dr. Mohamed.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri swali moja dogo la nyongeza, kwa kuwa amesema na ametolea mifano ya nchi nyingine duniani kwamba wanatumia adhabu hizi za papo kwa papo, lakini tumeona kwamba adhabu hizo si hizi ambazo zinatolewa za kwetu. Ya kwetu adhabu zimekuwa kubwa za kumkandamiza mwananchi, kwa sababu unamtoza mwananchi hapo hapo alipe 424,000 kwa kosa ambalo amelifanya. Je, huku si kumkandamiza mwananchi bado?
Asante Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima naomba nimjibu Dr. Mohamed swali lake la nyongeza zuri tu la kutaka kupata ufafanuzi kwenye hili. Perception ya kumuonea mwananchi, nadhani hii tafsiri hii isieleweke kuweko hizi bylaws kama zinamkandamiza mwananchi na tafsiri ya papo kwa papo. Labda Dr. Mohamed, unapoambiwa papo kwa papo haina maana pale umesimama umefanya kosa unaambiwa mfukoni toa faini hii. Utaratibu unapewa nafasi, unatakiwa ukalipe faini hii ambayo ipo, na hiyo ndo miongozo. Na haya mambo, hizi kanuni zinapotungwa, manake pia huwa zinapata baraka, si kwa maana mtu as individual amekaa. Kwa hiyo nataka nikuambie kwamba tunapoizungumza ya papo kwa papo, tafsiri yake ni kwamba papo kwa papo kwa sababu ya mifumo ya kuhukumu inavyochukua time, utaratibu wa kawaida kwenye mahakama za kawaida kwamba inatakiwa kesi ipite polisi, sijui kwa mfumo ile ya kawaida iende kwa DPP, DPP sijui iende mahakamani. Sasa mifumo ile kwa mtu ambaye alitupa chupa barabarani intentionally, kwamba ameshakunywa maji, barabara mpya imetengenezwa, yeye anatupa chupa au ametupa taka. Hii mpaka ukienda mahakamani it will take time manake, na kiasi ambacho kitakachotokea ni kwamba pengine mpaka ikijulikana hiyo hukumu inaweza ikawa imechukua muda wa kumpotezea huyo mnyonge tunayesema, lakini ikawekwa mifumo hii ili kuondoa huo mtiririko na mlolongo mkubwa kwa mujibu wa sheria zile zile. Sasa tunaposema kwamba Hatuoni kumwekea fine. Fine ndiyo maana mwanzo nilisema hapo tuna utaratibu wa zile kanuni kuzireview kila baada ya muda kulingana na uhalisia. Leo huwezi ukenda ukampiga mtu faini ya sehemu mfano anayotakiwa 50,000 alipe, wewe unaenda kumwambia tu 20,000. Na wasiwasi tukifika pahali, kwa sababu lengo ya hizi ni kutoa nidhamu ili kesho mtu asirudie, manake hiyo kosti lazima inakuwa reasonable, na tunakaa kuziangalia hizo kosti. Sasa ungelinipa mfano wa kosti hii ni kubwa, bado kosti zilizopo zinaendana na uhalisia, isipokuwa wakati mwingine inatokea kwa sababu limeshamkuta mtu 100,000, haitakiwi kumtizama huyu ana hali gani. Kama imeshawekwa mtu atakayefanya kosa A ana deserve kulipa 100,000, inabidi huyo lazima alipe 100,000. Na wakati mwingine, na hii Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uniwe radhi kidogo, maana inabidi tuelezane. Hata kule UK wakati ule wachezaji wa mpira walikuwa wanaendesha magari rafu kwa sababu wana hela nyingi, wakawa wanafanya vibri, ndio ikawekwa kwamba sasa kuondosha hii penalty. Sasa hata mashule walimu wetu waliweka hapa adhabu mbadala ya shule, mwanafunzi anaambiwa lete fagio. Mwanafunzi ikafika pahali akafanya kosa, anapeleka fagio kama adhabu yake, anapeleka mafagio matano, anasema hii nalipa prepaid, ana pay in advance. Akifanya kosa jingine ameshaleta mafagio, ikaonekana mafagio kumbe anaweza kuleta hata 10. Kwa hiyo zinawekwa adhabu kulingana na mwananchi, lazima apate maumivu. It doesn't matter nani apate maumivu ya kiadhabu, kama mtoto nyumbani anavyopewa adhabu na mzazi wake. Kwa hiyo nataka hii isitafsiriwe kwamba adhabu hizi zinawalenga watu fulani. As long as wewe umefanya tatizo kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa taratibu zilizopo, kama ni shilingi 100,000 natakiwa nitoe mimi ama wewe Mheshimiwa Dr. Mohamed au mwananchi mwingine, maana yake hiyo lazima, hatuna namna, tufate kwenye huo mstari. Ikitokea huruma, maana yake atakuja kutokea mfano hayo mafagio niliyotoa. Maana ukimwambia mtu kwenye laki toa 15,000, kitakachotokea atakwambia natoa 15 hizi na hizi, kesho kutwa nikifanya, kesho gari unaikuta kwenye walkway tena imekaa kwa mapana kabisa, watu hawapati kupita. Nimetoa mfano, lakini yote kwa yote ni kwamba pale inapotokea adhabu hizo zinaonekana zina maumivu, bado serikali huwa tuna wajibu wa kukaa na tunafanya hivyo kuzireview, kuona kama hii ili iwe reasonable, nafikiri tuweke kwenye amount hii. Naomba kuwasilisha.
Asante.